Kuja kushuhudia fainali ya kibabe, fainali ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu kwa timu ambazo zilifaulu na kufika fainali. Ni fainali aina yake ambayo haina kuwa na utofauti mkubwa hapa nyumbani kwa siku ya leo, na timu zote mbili zimekutana hapa kwenye uwanja wa D1 kwenye fainali ya JRS, na timu ambazo zimebahatika kufika fainali, timu ya kwanza ni ASKU ambaye alikutana na nusu fainali pamoja na Baraka Mosi akawa amemtandika mikwaju miwili mizito, na Baraka Mosi walifaidika, walijaribu kujibia ikawa 2-1, lakini maji akawa mazito, Baraka Mosi wakawa wameiacha ligi hii hapa, lakini ASKU moja kwa moja akawa moja kwa moja kufika fainali hii ambayo tutakuja kushuhudia leo. Bila kusahau Feba alichuana na Gispor kwenye uwanja almaarufu wa Bajuma, na baada ya kufika pale wakachuana, mechi ikawa ngumu dakika 90, moja kwa moja wakaamua kusafirisha moja kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty ambayo iliamua kuwa Feba aweze kwenda kuicheza fainali. Na siku ya jana tulishuhudia mshindi wa tatu kati ya Baraka Mosi na Gispor, timu ambazo zilikutana kwenye robo fainali ikachuana na Baraka Mosi akawa amepita na kwenda kukutana na ASKU, na baada ya hapo nusu fainali, robo fainali hiyo ikaja kuonekana kuwa kuna timu moja iweze kupandishwa na Gispor ikawa ikapandishwa kwenye Best Loser na
Siku nzuri na siku yenye furaha.
Best Loser, na kweli walifanyikishwa na wakapita, lakini hawakuweza kufanya vizuri kwenye fainali ambayo kwenye nusu fainali ambayo ilichuana hapo juu hapo awali. Bana, baki hapo hapo tupate matokeo yote kupitia hapa vile tunakuja kushuhudia fainali ya kibabe zaidi ya fainali ya ASKU, timu kutoka Ottawa nakwambia ASKU fainali 2025 2026, bila kusahau Feba Espoir wakiwa nao tayari wameshatimba hapa kwenye uwanja wa D1, kwenye uwanja huu hapa kuja kushuhudia fainali ya JRS, na tulizoea kuwaona wachezaji wakiwa na watoto wadogo, lakini leo timu yetu ya ASKU imekuja na utofauti mkubwa. Ilikuja na tofauti mkubwa ASKU baada ya moja kwa moja kuleta watoto wadogo, kuleta pisi kali na vijana ambao wanajiamini kwa katikati. Ni utofauti mkubwa ambao umekuja kuonesha timu ya ASKU kwenye uwanja huo sikia leo. Na kwenda haraka haraka kwa kikosi cha ASKU, golini akisimama golikipa Faraja huyu uzi namba 30, akifuatia Dube akivalia uzi namba 6, Msambia akivalia uzi namba 5, Isaac uzi namba 20, bila kumsahau Simba ambaye tulimzoea kigogo kikubwa sana akiwa anasimama nyuma kuona kuwa na usalama mkubwa kwenye timu ya ASKU akivalia uzi namba 4 Simba nahodha huyu, bila kusahau Munga ambaye anakuwa
Michezo.
wanakuwa wanasaidiana na Simba kufanya beki kubwa ya timu ya ASKU inakuwa inabana zaidi, na bila kusahau yupo Kashindi uzi nambari 11 ambaye alifanya vizuri sana kwenye mechi ambazo zilipita, bila kusahau nambari 3 mgongoni Yusufu Bilos akivaa uzi nambari 11, mradhi Kashindi kwa nambari 17, bila kumsahau Msambia akiwa na uzi nambari 14. Msambia mchezaji ambaye anahukumu vibaya timu ambazo zinakuwa karibu naye, bila kumsahau ndiye mtu ambaye alifunga bao 2 kwa mechi ya Young Boys na kutoa assist. Mpaka sasa hivi bado anatafutwa na vijana wa Young Boys kwa adhabu kubwa aliyotoa kwenye mechi hiyo hapo ya Young Boys dhidi ya ASKU kwa siku ya nyuma kidogo. Haraka haraka kikosi cha Feba, timu ambayo ilifanya vizuri na kufika fainali, bado yuko mle Eli akisema nyuma ya Gabumbu kule golini akivalia uzi nambari 1, Matia akivalia uzi nambari 13, Kasim akivalia uzi nambari 14, Asa akivalia uzi nambari 4, Shukuru akivalia uzi nambari 5, Chumba mchezaji akivalia uzi nambari 6, Eri akivalia nambari 11, Eri akivalia nambari 12, kumradhi Salva huyu naoza wa timu ya Feba akivalia uzi nambari 8, Sadik akivalia nambari 17, Pisco akivalia uzi nambari 19 na mzaliwa Mzaliwa mchezaji huyu ambaye anaaminika na timu na ameagizwa kuja kufanya makuu kwenye mechi hii hapa bana. Baki hapo hapo uweze kushuhudia dakika 90 za maangamizi kati ya timu hizi mbili ambazo zinakuja kuchuana hapa kwenye fainali ya kibabe ya uwanja wa D1. Ni utofauti mkubwa ambao tumekuja kuona kwa timu ya ASKU. Maana baki hapo hapo utapata matukio yote kutoka hapa Eagles Media. Mimi ni J4G Asante.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa neno lako la ufunguzi wa fainali hii. Japokuwa nasema kwamba chakula ni mwanzo hauwezi kukosa mwisho.
Picha ziko wapi?
Nadhani toka tumeanza Agosti kwa maana ya mwezi wa 8 tarehe 10.
Brother nini tunajua ni hawa toka
Ibusi. Acha nao.
unaona.
Acha nao. Naomba maji.
Kama tunavyoona unaona sasa mgeni rasmi na mwakilishi kutoka shirika la UNHCR pamoja na afisa kutoka kituo cha polisi wakisalimia timu ambazo zinakwenda kutamatisha katika mchezo wetu huu wa leo.
Wewe weka maji hapo tu utafanya kazi. Wakana na mbusi kali.
Na tukumbuke kwamba ligi ya JRS imekuwa ni zoezi la mwezi mzima, ambapo tulianza mashindano yetu ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8, na kama unavyosema kwamba mwanzo ulikosa mwisho. Leo ni siku ambayo tunakwenda kutamatisha mashindano yetu, lakini bila kusahau kwamba mshindi wa kwanza mpaka wa tatu ni washindi watakaweza kuokolea zawadi. Lakini mnavyotazama meza kuu hapo mezani, tunaona kwamba kuna kombe likiwa linalala. Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya mshindi wa kwanza. Kwa hiyo tunakuomba kuzingatia kwamba marefari watakaweza kuchezesha mpira huu, basi waweze kuzingatia haki ili tuweze kupata mshindi kwa haki. Naomba niweze kurudisha vijiti kwa Mr. MC, MC aweze kuendelea na ratiba.
Acha nao.
Asante.
Serikali acha nao.
Lakini pia
Twende.
Tanganyika Isaac Gishiru Abrichi Waramara ambaye ni beki nganganga, lakini pia Simba Munga yupo pia Munga fundi wa kabumbu huyu mchezaji wa kutoka Kagera FC, lakini mbele yake yupo Yusufu Yahya Athman mzaliwa huyo ambaye ameshirikiana vizuri zaidi na fundi Ginga huyu namba 14 Pascal Samuel
Na tunakuja kumalizia kipindi cha kwanza, wanaingia uwanjani wachezaji na hatua ya kwanza inakwenda kuanzishwa kama kawaida. Wageni ni Feba wameanza kupanda mikono kwa waamuzi wa kati, na huku tayari wamemaliza ASKU, wenyeji wanakuja kumalizia, na wote wamevaa jezi ya JRS ambazo wanapewa ili kuweza kucheza nayo, na inakuja kuonekana ASKU wamepewa jezi ya blue kama kawaida wenyewe wanavyokuaga na blue yao, na huku
kuelea atakuwa ni mzaliwa Kashango Jonathan pamoja na Shukuru Bulos Rasta, pia Mtoto striker Salama Nzima na Samuel ambaye kubandika na kibarua. Mimi ni Captain Eli Milagroso na nitakuwa nawe chini ya dakika 90 kukuambia kile ambacho ni tafsiri safi kweli kweli ya fainali hii ambayo ni fainali ya kata na shoka kweli kweli, timu zote mbili zikitafuta mishkaki ambayo labda tunaiona
wanavua zile jezi ambazo walipewa zile za JRS na wanavaa za kwao ambazo timu ambayo imejiandaa na wanavua, wanategemea na wanaodha wote wawili wanaitwa kwenda kuweza kuweka zile sheria ndogo ndogo za mchezo, na tukimwona Simba nahodha huyu akiwepo pale na nahodha huyu Salva, wakichenchiana vitambaa hivi vya timu na shilingi na sheria ndogo ndogo zikitoka, wakiwaelekeza 1 2 3 ambayo inatakiwa ifanyike kwenye fainali hii hapa ya kibabe ambao tunakuja kushuhudia hapa kwenye uwanja wa D1.
MC nikuombe uje kwenye ratiba, tukiwa naona kwamba mgeni rasmi leo uweze kuendelea na ratiba kwa mgeni rasmi kule.
Na ukijua tayari ASKU wameshafika fainali mara pili na kuichukua. Wana fainali ya kwanza ambao walichukua ya sekta, na fainali ya pili walifika wakanyang'anywa na timu ya ABS Simba, fainali ambayo ilikuwa ni ya kibabe zaidi, na ndio fainali ambazo walishuhudia na wakawa wamepoteza.
Twende na muda, twende na muda, twende na muda, tunamchosha sana mgeni rasmi. Ili aweze kuingia moja kwa moja tamati ya siku yetu ambayo ni Septemba 12 mwaka 2025 kwenye viwanja hivi vya D1.
Lakini ukijua tayari Feba wameshafika fainali mbili na zote kombe mbili wakachukua, na kombe moja ambayo inakuwa inasabilika kuwa walipewa kama zawadi kwa makazi baada ya timu mbili ambazo zilifika fainali zikawa inaleta vurugo, na baada ya hapo ikawa moja kwa
Hapa ndipo tunashuhudia kamara ya kwanza kabisa wa ligi ya ufunguzi wa JRS, lakini pia ndipo tunamalizia siku ya fainali. ASKU, jamani, timu zote mbili naambiwa ingieni uwanjani kule kwa ajili ya mduara, mgeni rasmi anawasubiri kule. Tunaomba muingie kwenye mduara, mgeni rasmi anasubiri kwa ajili ya kuweza kufungua ili kuweza kutamatisha zoezi letu la leo, sio rafiki, bila kusahau kwamba leo ni siku ya mwisho na ni fainali, kwamba mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu ataweza kujinyakulia zawadi moja.
moja na sheria mshindi wa tatu aweze kupewa zawadi hiyo. Ndio kombe tatu ambazo anazo Feba. Ni muda mrefu kutoka Feba asahau kufika fainali, na leo tunakuja kumshuhudia kufika fainali, na hii hapa ni fainali ya tatu kwa timu ya ASKU.
Kama unakuwa ni usimamizi kidogo wa spidi, kwa sababu kuna watu wanaenda
Itakuwaje? Na Kwenda
Mji wa Kigoma
wanashika picha wachezaji hawa, anaingia uwanjani, lakini bado wasimamizi wa ligi na mwenyekiti wa shirikisho Abemayel Kinua bado yupo uwanjani na kamati kuu ya usalama, nikizungumzia polisi, wote wakiwa uwanjani na wanakwenda kwenye uwanja kwenda kuzindua rasmi sherehe yetu hii hapa ya JRS au fainali hii hapa ya kibabe ya JRS hapa inakuja kushuhudia hapa kwenye uwanja wa D1, uwanja ambao
Bila kusahau kwamba leo ni kilele na kama tunavyojua ligi inaanza siku ya mwisho siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 na kutamatisha tarehe 12 mwezi wa 6. Bila kusahau mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wataweza kujinyakulia zawadi Mshinda
Yes, asante sana, asante sana ndugu moja kwa moja tunamuona mgeni rasmi ambaye yupo tayari kwa ajili ya kulizindua, lakini pia anajikoki vizuri ili wamuone kama naye amepita hapo.
unakuwa hauenezi vigezo vingi, lakini unakuwa na unapendwa sana na shirika hizi hapa. Tayari mgeni rasmi ameshakuwa tayari
Namwambia mbona ningepata namba hapa na mimi ningeweza kutumia vyombo.
ya naomba
Bila kusahau kuwaomba sungusungu muweze kutusaidia kuweza kuwakontrol watoto.
tayari
Watoto wamekuwa ni wasumbufu.
Moja kwa moja kipindi cha moto kinalia, anasema wow, fantastic goal.
ameanza napiga danadana, bado anaonyesha kuwa kabumbu anaiweza mgeni rasmi. Makofi mengi sana amepigiwa mgeni rasmi baada ya kutoa burudani ndogo ya danadana kwenye uwanja huu hapa wa T1 ambao tunakuja kushuhudia fainali ya kibabe.
Moja kwa moja pamoja na mtoto kibabe cha kuonyesha vizuri fainali ikiwa na madaraka yote kutoka kwa wazazi.
Ni mbwembwe nyingi ambazo ameonyesha mgeni rasmi Stars huyu.
Show ya kibabe, siku njema nzuri kwelikweli, moja kati ya siku ambazo tukikaa tukizitazamia awamu ya tano, lakini pia na awamu ya nne.
Haya bana,
Tayari the fighters yuko pembeni pale anasubiri tu dakika 90 zitakazoamua nani kuwa mshindi. Washindi ni wawili, awamu ya nne na ya tano. The Fighters ni mshindi mmoja, lakini mshindi mwingine atapatikana hapo hapo. Wanaitwa makapteni wa timu zote mbili uwanjani, Dunia Sanga, lakini pia Simba Inyonga Simba kwelikweli, wakiwa wanapokea maelekezo kutoka kwa kondakta wa mchezo ambaye mtoto.
naoza wanaita, sijui kuna nini tena kinaendelea Simba.
Lakini pia JRS kama JRS ni shirika la Kiroma ni Katolika ambayo makao makuu yapo Italy, lakini ni shirika ambalo linatoa huduma mbalimbali ambazo ni pamoja na kusaidia watoto walemavu mashuleni kwa kuwapa vifaa, lakini pia kuwapa mafunzo walimu waweze kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Wanagawa pia vifaa vya shule.
Zikiwa tayari kwa ajili ya kwenda kuanza, tunaona mgeni rasmi na timu yake wakiwa wanarudi kuja kupumzika ili tuweze kuendelea na zoezi, lakini bila kusahau kwamba leo ni siku ya kilele na tunavyofahamu kwamba lenye mwanzo halikosi mwisho. Leo ni siku tunayokwenda kutamatisha, na kwa wale
Na
Tukiwa tunasubiri sekunde chache kurudisha, tunaanza kutimua vumbi hapo kwenye uwanja huu wa Diwani.
mwamuzi wa kati anakuwa anaulizia magolikipa wote wa timu zote mbili kuweza kujua kama wapo sawa. Kipenga cha moto kina lia na dakika zinaweza kuhesabika.
Karibu sana, dakika 45 za kipindi cha kwanza. ASKU ambao ni the blue wanaanza kutimua vumbi moja kwa moja na the Reds anahangaika Pistasi Mayungo anaicheza katikati, goli ya kwanza
Tayari ASKU wameshakuwa na kabumbu wakiwa na jezi ya blue. Cheza vizuri katikati, anapoteza mtu kule Kashindi, safirisha vizuri kwake nambari 15 huyu hapa mzaliwa kati ndio sivyo, mali mdhama nje. Ni kona ya kwanza, nafasi nzuri ambayo ameipata timu ya Feba kipindi hichi cha kwanza, dakika za moja mwanzoni.
Kona ya mapema tu ya kwanza ya mchezo, alijaribu kuliona mlango mchezaji wa timu ya Feba S pale, lakini mipango ilikuwa ni matumizi na ikawa imeenda kona tu, kona ya mapema tu ya kwanza ya mchezo.
Ni kona ya kwanza ndani ya dakika moja wa mchezo.
Anasema yuko 17 mgongoni Ngomba anamwaga moja katikati huko
Feba wanapata kona na kipenga cha moto kinalia, anapandisha kabumbu vizuri kule, hatari katika lango la ASKU,
katikati kule bali inaenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick.
mali mezama nje, ni goal kick.
Shoni ya kibabe kwelikweli.
Kabumbu ya kutengwa nyuma kwa kwanza na kwa golikipa.
Huu mchezo wa fainali bado ni mchezo ambao huwezi ukaulinganisha na mchezo wowote, lakini tunaomba marefa pia kanuni ya soka ziweze kuzingatiwa, lakini pia sheria zitafsiriwe kama ilivyo.
Ni kona ya kwanza dakika moja, lakini ilikuwa haina madhara yote ile. Tayari Jafar ameanza kule kwake Bridgman kucheza vizuri kwa mchezaji Konga ya Mungu Ilos poteza kabumbu, kucheza madhambi Pistars anasema kuwa haina madhambi, masiwezi kafungia macho.
Munga vya Mungu Bilose, shukran. Cheza ndivyo sivyo, Pistas anatazama dhambi tayari na Machiel Kalima Lumuti, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Reds.
Ni free kick faida kwa timu ya ASKU na jezi nyekundu ndio wazee wa Msimbazi ya Feba. Cheza vizuri, tayari ameshafika
Kashindi Rasamamo cheza mchezo, baba mwenye nyumba Yaya Toure Ryan Mzaliwa anatafuta njia, lakini anafanyiwa block tayari na Lucky Dube Mkanganyi, ana itakuwa ni foul.
Mzaliwa pandisha kabumbu tayari, mzaliwa cheza njia za kupenya kule, inakuwa ni ngumu sana, imekuwa block Lucky Dube, inakuwa ni free kick wanaipata timu hii hapa ya Feba.
Free kick kuelekea upande wa timu ya Asco.
Anakuja kushauriwa na kuambia kuwa angalia vizuri, huyu ni kabumbu.
Anaanza Van Dijk katikati ya uwanja, anajaribu kumtafuta Sadiki Suleimani, lakini anakutana na Munga Mungu na anacheza nje tayari, kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Real Feba Espoir.
Pandisha kabumbu ndefu sana kule kati kule, wa kwanza kumfika kule na Monga, cheza kabumbu ile mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya wameanza haraka haraka, cheza Kasim
Anaanza Sungura Kasimu anaanzia 0 Asam Simba Van Dijk anaucheza katikati kule, anajaribu kucheza
Hasani pandisha katikati ule uwanja kwanza kucheza goal! Nafasi nzuri amepata ya kutetea haki,
lakini ya goal iliyoambia
lakini mali imezama nje.
matata ambazo anafanya, anajaribu kuwapa changamoto kule mabeki wa timu ya Arsenal, anamuuliza huyu kapteni yule yule
Kabumbu imekuwa nzito kwenye mguu wa mchezaji, amejaribu kusukuma kosa kosa zikawa nyingi, mali kazama nje.
bado hajagusa mchezaji kuogopa kama ilivyo kauli mbiu kama yule wanabeba
Ni nafasi nzuri ambayo wamepata timu hii hapa ya Feba, lakini wanashinda kutetea haki. Kabumbu imeanza nyuma
Jafari Claude Password anamwanzia Simba na kapteni wa timu ya Arsenal katikati ya uwanja Salva Simba lakini on target Jafari Cloud
naoza Simba pia katikati ya uwanja amepoteza Salva, cheza vizuri, choma vizuri, lakini Jafari iko vizuri no target tayari. Jafar pandisha kabumbu katikati, cheza vizuri kwa kichwa, tayari lake ameshakuwepo, amepoteza mali, cheza ndivyo sivyo, piga kule, cheza tayari, pandisha kule kutafuta mzaliwa Kashindi, tafuta kule, pandisha kule mali baina kwa ndivyo sivyo, cheza angalia, pandisha tena, tafuta kabumbu, inakuwa ni goal kick.
anaingiza mawazo anaanza katikati ya uwanja Yaya Toure Lucky Dube Sanganyi anapoteza mali mbaya mzaliwa Kasim anakataa Lucky Dube Diba fundi wa kabumbu Yaya Toure anajaribu kumtafuta mzaliwa Kashindi maridadi sana kwa anajaribu Senegal Sanganyi kule, lakini imeenda ndivyo sivyo na itakuwa ni goal kick. Hii ni fainali brother, fainali ambayo ni fainali kwelikweli, sio mechi ya kawaida. RT Bailana anaipanga timu na anaingia moja kwa moja Kasimu control Milala anagonga cross anajaribu kumtafuta nani, makofi, lakini imeenda ndivyo sivyo na itakuwa ni goal kick tayari.
Pandisha vizuri kumtafuta Kasim, Kasimu na kabumbu, block imelala kifuani, safirisha kabumbu mali ile, lakini uwanja unakuwa ni mdogo sana, wanakuwa wakisafirisha kabumbu inakuwa inazama nje, kwa sababu sheria za uwanja zinakuwa hazikizi, lakini tunakuwa tunacheza kwa sababu ni ligi ambayo imesimamiwa
Mchezo kwa mashabiki wengi wa soka watamani kushuhudia fainali kwenye uwanja mdogo kama huu. Simba Yombo Kasimu anakataa
na shirika, lazima tutii matakwa yao.
cheza kwenye uwanja Senegal ficha mali Diba fundi wa kabumbu Lucky Dube cheza vizuri mzaliwa anakutana na mzaliwa mwingine sasa, ni mzaliwa Bilal ananufaika tayari kucheza mali ile Jafari Cloud password anaingia Simba Yombo,
Cheza vizuri maji katikati, cheza ndio hivyo, Diva njia za kupenya kule, Simba cheza vizuri, mzaliwa Kashindi poteza mali lewa, ndivyo sivyo. Jafar anaanza Simba, Simba pandisha katikati, mali ile
anaanza Simba cheza katikati ya uwanja anakataa Van Dijk Control Milala Yusuf mzaliwa
Robert kucheza kichwa, cheza vizuri Kentos, cheza sivyo, pandisha kabombo kule, inakuwa ni ngumu mse, pandisha hatari katika lango la
anacheza Senegal Yusuf mzaliwa Matie Mukandila Lumutu
cheza ndivyo, napeleka takita tayari, ashafika Matie, kacheza katikati, lakini anapoteza mali, mali ishakuwa katikati wa Yusuf Samuel
anaitikia vizuri Yusuf cheza katikati kujaribu kumtafuta Samuel Ntake Rutima na fundi wa kabumbu. Kuna mtu analambishwa vumbi kule, lakini anacheza cross katikati, lakini anafanya block tayari Matie Lumutu na mali imezama nje, itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Asco.
anatafuta njia za kupenya, anacheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya ASKU, wanakwenda kurusha,
Samba anamtafuta Munga Belongo.
anarudisha nyuma kutafuta Monga, Monga rusha kwa Sambia, Msambia apandisha kule cross katikati, kunakuwa kuna mtu Hussein tayari ashakata mali, mali imezama nje.
Sambia tena nipe nikupe, anamwaga cross katikati huku, anakataa Msenegal, cheza ile Shukran Bilo, na mpira utakuwa ni goal kick.
Tafsiri ya mwamuzi anasema ni goal kick. Kibendera line 1 tayari ameshamwambia brother, hii ni goal kick.
Wakati ikiwa ni dakika ya 5 ya mchezo, RT anamwanzia Asa Van Dijk, anageuza uwanja kabisa kama chapati, anakubali Senegal,
Kaanza nyuma ku as pandisha juu kule Hussein pandisha kabumbu katikati kule, amekataa Monga kwa kichwa, mali imezama nje, mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Feba Espoir.
anacheza cross matata, anakataa Munga, fundi wa kabumbu, mpira kazi kwelikweli, kazi kwa watu wengine. Matie Mukandilwa katikati ya uwanja, tumba bongololo Yaya Toure, baba mzazi, mali nakubali ile.
Cheza katikati, Tumba Tumba cheza vizuri, karudisha huku, piga kule mali iko juu, kataa Bridgman acheza kule, poteza mali, Saria piga chenga, inakuwa ni ngumu.
Senegal anampa Mungu pesi kule, beki jambazi Razaki Bashiri anaichukua, Sari anaficha mali ile, jaribu kupiga chenga kule, anakutana na Msambia, mimi ni Msambia brother, adaibu kwelikweli.
Msambi amekataa kupitisha kabumbu ile, pandisha vizuri, Shukuru cheza vizuri, Joseph katafuta mzaliwa Kashindi, Kashindi Rastam anjeza kupenya, mali imepinda, cheza vizuri Yusuf Abilo na kabumbu, piga chenga mbele kupali, cheza vile mchezo mazao amekwenda chini, pandisha kabumbu, hatari kule, kunakuwa kuna mtu nafasi ile, cheza vizuri Lucky Dube, Agiba Lakdob tafuta mzaliwa, lakini inakuwa ni ngumu kukutana kisiki kizito, mali inakuwa ngumu kupenya.
Shukuru Bilo ageuza uwanja, anamwachia Yusuf Yahya mzaliwa kwenye njia za kupita, Kashindi Rasamamo Yaya Toure Yusuf Bilo anaupiga Vizuri, anacheza Samuel anakataa Kasema wanayo mali bado Asco Lucky Dube anamwachia Diba Fundi wa kabumbu Kidume anacheza katikati anakataa Vandai Christopher Mayombo
Salva mshike mshike anapoteza mali, cheza vizuri,
cheza kumbe kabumbu lakini anakataa Asa Kasimu jaribu kuondoka lakini alikipa ameshika tena
cheza vizuri Kasim, njia za kupenya, mali imezama nje, amesafiri na mali na kutoka nayo nje.
Asko anza lake Dube anaingia nyumba Mayombo geuza uwanja pembeni kule anakataa anarejea cheza ndivyo sivyo Samuel
Sasa Lakdob anangaza mali, pandisha kabumbu, nafasi ya kupita Samuel! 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 Kipi chafanya Samuel? Samuel anatikisa nyavu. Samuel anapeperusha bendera ya ASKU. Samuel anarudisha furaha ya ASKU, furaha inayochupa ndani ya saba. Mashabiki wanavaibuka kweli kweli, vumbi yalo kwenye uwanja wa D1. ASKU ndani ya dakika 8 za mchezo, Samuel anapeperusha bendera kwa mkwaju mzito ambaye amesukumia kwenye nyavu, nyavu inayotika. Ni goli nzuri sana.
Wanasema hii tunabeba sasa.
Mashabiki wa ASKU ni furaha, mashabiki wa Feba waamini, wachezaji hawaamini, kocha anakuwa anaongea kwa kiwango kikubwa.
We are looking to win.
Salva anauliza why, kwa nini hivi?
We are looking to win. We are looking to and the position you can be champion.
Lakini tayari msumari mzito, Samuel amewachoma wapinzani kwenye moyo. Hii ni fainali ya kibabe. Samuel Luis nambari 7.
Ametuna kule
Tunarudi katikati, ameanza katikati, kama ameanza vizuri kwake Tumba, Tumba kasafirisha mali kule, cheza kule ndivyo sivyo, hatari, cheza ndivyo sivyo, Simba amezuia, rudisha kabumbu, cheza ndivyo sivyo, Mwanga cheza, tafuta nafasi ya kupita kule, Sadik mali imezama, cheza vizuri, cheza kona fupi, njia za kupandisha inakuwa ni ngumu, tayari ni offside.
Simba mashine ya kazi anaingia kwenye box anacheza
Tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema ni offside, faida kwa timu ya ASKU. Na haraka haraka amechezea mazambi
tayari tena ilikuwa faulu na Temba Bongolera na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba Espoir.
Temba Mongolela, huyo amechezea na mazambi Tumba, na mwamuzi anamwambia kuwa brother, tumia akili.
Samuel Kabumbu Simba
Kipenga cha moto, Simba pandisha katikati kule, tafuta Rastaman, lakini njia inakuwa ni, lakini ameuoga mpira na inakuwa moja kwa moja ni faida kwa timu ya ASKU.
anacheza ndivyo sivyo, ameondolewa pembeni na itakuwa ni free Subiri tuone, wanashangaa tu Feba Espoir. Kwenye mashindano haya walikuwa bado hawajafungwa goli. Hili litakuwa ni goli la kwanza kukubali kwenye nyavu zao na Feba Espoir.
Na hii hapa ni goli la kwanza ambalo Feba watakwenda kujiuliza imeingiaje, kwa sababu nyavu zao zilikuwa ngumu kuonekana, nyavu zao zilikuwa na upinzani mzito kuweza kupata nafasi ya kupenya.
Mpira huu
Lakini kutoka mchezo ulivyoanza mpaka kufika fainali, kila mechi wanakuwa wanafunga wao na wanakwenda moja kwa moja wanakwenda kwenye matuta, lakini hii moja imeingia. Pandisha vizuri kule katika cheza vizuri wa kichwa,
Kashin
Kashindi amecheza shilingi la choo,
maziwa maziwa kweli kweli, tena baridi kwenye
kacheza shilingi kwenye choo, mali imepita manusura, mali ya kitachi na kuja kwenye nyavu,
shilingi kwenye tundu la choo yenge tu mipango sio matumizi, na hata yeye hakutaka nafasi
lakini kabumbu imetembea. Naweza kusema kabumbu ni mduara na imepitisha mduara wake. Shukuru Sambia ndivyo, mali imezama nje, mali ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Feba Espoir.
alikutana na
Feba ameanza haraka haraka kule katikati, ndio
0.
Salva safirisha kabumbu kumtafuta Kasim. Kasim cheza ndivyo sivyo, amepoteza mali Kasim. Cheza Kashindi. Kashindi mzaliwa. Kashindi pandisha mali Rasta mali, tafuta mtu akupatia kabumbu, kuna kuwa kuna mtu. Kisiki kizito tayari kimeshafika na kupiga tako chini na kupangua mali ile. Salva akapoteza mali, Msambia akapandisha katikati ya uwanja, kuna kuwa hakuna mtu. Kasim njia za panya kutafuta njia za kupita.
Simba
Simba mshike mshike, faul amekwenda chini Sadik, na kipenga cha moto kinalia kuashiria ni free kick faida kwa timu ya Feba.
Timu ya Zegu ambao ni ASKU Kondai Laki Dube tena Kashindi Diba anakataa mali ya pili anakataa nyumba cheza vizuri tena nyumba cheza katikati ya uwanja pale Hari
Wanapata free kick Feba, wanapiga haraka haraka, mali imekataliwa na Luke. Cheza vizuri Kashindi Diba, cheza ndivyo sivyo, tafuta Kampa tena inaonekana kwenye uwanja, safirisha mali katikati ya uwanja kule, nafasi za kupita.
Sulemani anajaribu katikati anakataa Monga Benini Punga Kabumbu Punga Punga kweli mali mezama nje.
Eri pandisha mali vizuri, katana kizito mwamba huyu Monga, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya wekundu hawa.
Subiri tuone Matayo Mkabila
Cheza haraka haraka kule, cheza kifua vizuri, na yule cheza amekataa Monga Salva, pandisha kule, mali imezama nje, ni shot of target, ni mpira wa kutengwa kwanza nyuma kwa golikipa Jafari.
Pascal Mayundo Hari cheza katikati kule, lakini anafanya huko tayari anakwenda katikati Refa anaambia kwamba mashabiki wanasogelea pichi, sio kazi ya refa, ni kazi ya ulinzi, lakini atakuwa hajatendea haki
Bado anakwenda kutuliza jazba ya shabiki ambao walikuwa wanaingia kwenye uwanja. Pandisha kabumbu moja kwa moja, Bridgman Isaac Bushik, pandisha kabumbu, cheza ndivyo sivyo,
Jafari Klaus Isaac Bushiri cheza Hari Mahunga anakataa yote Yahya Giba anakataa Mateo Hari ficha mali na Salva Zidane cheza katikati vizuri, subiri tena Sadiki Suleimani Gonda anakutana na Isaac Bushiri na anakwenda mali ile nje.
cheza bumbu imekataa, pandisha Diba, imekatiliwa, Matia ametandika kwa kichwa, cheza ndivyo sivyo, katikati ya uwanja, cheza kabisa Salva mali imekubali Sadiq cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, kutana Bridgman kampatiza mpira na mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa.
Sadiki Suleimani ndani ya timu ya Mwembe Afrika.
Anza haraka haraka, Simba wa kuanza kucheza kwa kichwa, Sambia Bridgman Isaac Bushiri, cheza kule, inakuwa ndivyo sivyo,
Simba Sambia anacheza Isaac Bushiri fahari ya ASKU, cheza Bilos anacheza tena Sambia
cheza Msambia
Giba
karudisha Diba, cheza katikati, Simba amekataa kabumbu ile, cheza vizuri, anafuata mzaliwa Hashi, cheza ndivyo sivyo,
weka pembeni huko Simba kwa mbele anacheza mali ile Kandai karibu kumtafuta Kasimu, lakini mwenyewe wakati mgumu katika time za kuosha na
ameutachi mwenyewe kabumbu, na tafsiri mwamuzi wakati anasema kuwa moja kwa moja ni free kick, faida kwa Feba.
na Van
Pandisha kabumbu kule, cheza vizuri, mali imepita
mali inapita ile Simba password Jafari Cloud ndio chukua kabumbu
tayari. Jafar amechukua kabumbu na kuanzisha kai,
katikati ya uwanja, mali inapita Samson Van Dijk jaribu kuondoka na kabumbu, lakini mali ndio zidi na mpira utakuwa na kurusha kwa faida ya timu ya ASKU.
anaangalia, cheza ndivyo sivyo, angalia,
Laki Dube anakataa Kasimu, Laki Dube tena anaanzia pembeni huku Simba cheza vizuri sana Laki Dube cross katikati kule Senegal anakataa, bado mali inaishi.
cheza ndivyo sivyo, anaangalia njia za kupenda, ameanza katikati, Simba toa pesi kwa Lucky Dube, kacheza katikati, nani hatari, bado mali naishi.
Senegal amechezewa faul tayari na Espoir Shukuru Bilos
Huseni kachezewa mazambi na Rasman Shukur
amerudisha nyuma huko
kabumbu inaanza nyuma kule kwa golikipa,
Eritier Benina
pandisha kabumbu, rudisha kiti Lucky Dube mzaliwa, njia za kupenda, kumpa tobo, imekubali ile baba mzazi, ni tobo nzuri sana, lakini na brother piga tobo, lakini mali na baki hapa hapa.
Muunga anakataa Laki Dube mzaliwa Kashindi lakini amepoteza mali Sadiki Suleiman anaweka nyama anakutana na Beti Jambazi Isaac Bushiri Kasimu ondoka na mali na
Sadiq na Bridgman cheza ndivyo sivyo, pandisha mali hatari kwa lakini tayari Jafari amecheza kabumbu, cheza ndivyo sivyo, hapa Jafari nafasi nzuri, lakini Jafari amecheza nayo,
anawaambia mlikuwa mmekaa ndivyo sivyo.
cheza vizuri wa kisigino, kuna kuwa hakuna mtu anaangalia nafasi ya kucheza, mali imezama nje, ni faida kwa timu ya cheza haraka haraka,
Weka spidi za ulinzi kijana mtanashati vizuri Kasimu cheza ndivyo sivyo, ondoka na Muunga
ndio sivyo, bado mali naishi, rudisha huko mali kumtafuta tena, njia za kupenya, poteza mali tayari.
ukuta Mexico finish, hii ni gold finish, cheza mali vizuri Matayo
Mzaliwa acheza vizuri, Kashindi rudisha vizuri kumpatia Samuel. Samuel cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, Rastaman Cheza kabumbu.
katikati Mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya
O3 ina uwanja mzuri kustani kambi mzima
mchezaji
kwa utulivu hivi, hakuna vumbi na hakuna na kwamba vumbi na vitu vilivyotengenezwa tu.
Vumbi ndio baya. Imetengenezwa aje?
Na kuna mlima wapi? Kuna mlima wapi?
Ambao uko kule.
Kuna eneo condition yote, niambie wapi kuna mlima? Wapi kuna mlima?
Una kipimo? Una kipimo, ushakipima?
Ishakapima ile uwanja vizuri.
Twende tupeleke mita uone.
Twende tubeti. Na tia simu, na wewe tia kwangu.
Simu ya wapi?
Ya kwangu na kwako tia.
Utajisaulisha bana kusubiri. Sasa TV na kutegemea wewe.
Asante, cheza ndivyo sivyo. Samahani, tatizo kidogo la mitambo ilikuwa inazingua zingua, lakini tumesharudia, imeshakuwa sawa. Cheza kabombo imezama nje, ni kabumu ya kurusha faida kwa timu ya ASKU.
Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Asko tena lake Dube wekea Simba mtu na nusu lake Dube
Cheza vizuri Simba kocha pandisha kabumbu lake tu, inakuwa ni ngumu kupenya na Tumba.
Tumba Yaya Toure
Tumba cheza mali ile imekataliwa.
imekutana na Giba, mpira amepotea is not a physical force.
Cheza vizuri mzaliwa, cheza ndivyo sivyo, rudisha vizuri, angalia njia za kupenya, cheza vizuri, cheza uria Tumba, cheza ASKU, cheza ndivyo tayari mali imilikiwa ni ASKU.
Kasim Sheria Lupato Yaya Toure wachezaji wote wawili Asko wamemaintain kabumbu. Munga anacheza mali pembeni ya kabumbu, Giba anaugeuza uwanja, anachukua mali ile,
Giba cheza vizuri, lakini tayari
kumpita Msambia
Eri apoteza mali ile, Kashindi pandisha kabumbu,
Samuel cheza ndivyo sivyo,
cheza vizuri,
Yusuf Yahya itakuwa ni faulu ya
mali imezama hivi,
Ndio umekamilika wewe, ndio umesema.
kuelekea upande wa timu ya Asko.
Mwaka gani? Kwa maana umeisha leo.
ni free kick. Mazambi wamefanya wachezaji wa ASKU, faida kwa timu ya Feba.
Golikipa wa timu ya Feba Espoir anauanza,
Feba piga vizuri,
aweka pembeni kule kumtafuta Gomba, anaandikia kutendewa faulu na jezi nambari 3 mgongoni
tafuta kumtafuta Sadik mali imezama nje, anasema kuwa ni foul.
Bongo, itakuwa ni free kick.
Ameipata timu hii hapa ya Feba.
Subiri tuone, soma nyuma ya mpira Captain Salva
Angalia pale
akisubiri kipenga cha moto kutoka kwa mchezo mtoto.
Salva cheza vizuri, pandisha kabumbu kule katikati, na kwa ni kukutana kisiki kizito kina cheza vizuri Samuel mzaliwa Kashindi na kutana Kasimu, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, ameanza haraka haraka kwa kina Oza Salva na Oza pandisha ndefu, imekutana kisiki kizito Simba.
Yusuf Yahya mzaliwa Kashindi anapeleka na kwenda kukutana na Kasim, cheza vizuri sana Kasimu, anaanzia kwake Salva, kocha anamwambia cheza mjaza kule Tumba Salva,
Nikisema kisiki ni kisiki kweli. Msambia na kabumbu piga ndivyo sivyo, cheza madhambi, lakini mwamuzi wakati sasa tuendelee na kabumbu, no foul.
cheza pembeni kule kumtafuta Yusuf Yahya mzaliwa, no foul, karibu Ture
Cheza ndivyo ndivyo Kashindi, cheza vizuri, nafasi ya kutafuta Matie tayari kurudisha mali huko Peskas piga chenga katikati, pamekuwa mali kule
Senegal Ari Kifungu hapa cheza ndivyo sivyo, Sadiki Suleiman na
Sadik, mali imezama nje, kabatiza kabumbu ile moja kwa moja na kuwa ni goal kick, faida kwa timu ya ASKU.
ujumbe pamoja na wenyeviti wote wa kata zote za wilaya ya Kasulu, lakini sivyo Simba
Ameanza nyuma huku Simba anabadilisha mali katikati, Samuel amecheza mazambi, lakini safari bado ipo.
Samuel cheza pembeni kule Kashindi Saliwa cheza vizuri sana anafunga anamwambia Jessica nielekee wapi na pembeni inachezaje,
Cheza vizuri Saliwa piga chenga mkanga, mtu amekubali. Mzaliwa anaangalia njia kupenya na mali, anaangalia wapi zinaweza kupita, pandisha vizuri kutafuta Rasta man, pia kisigino kizuri Zambia, shoot of target.
Yaya Toure Tumba Bongolewa pamoja inaonyesha
Tumba anapewa kadi ya njano, ni kadi ya njano ya kwanza ambayo inaonekana kwenye mchezo baada ya Tumba kuonesha nidhamu kuwa ndogo kwenye uwanja, mwamuzi kampa kadi ya njano.
mfungaji wa bao mtima na jenereta kupeleka mbuzi mara moja wanashangaa tu the Reds. Eric anaanzia Senegal
Njano mzia kule sana, pandisha mali katikati ya uwanja, Matie Eri cheza ndivyo sivyo, tafuta Salva
Matie Mameti Sadi tafuta Salva, cheza vizuri sana Munga
Monga poteza mali, Salva cheza vizuri, cheza mali lakini ni offside. Wafaransa wanasema kuwa hors de retour. Anatulia pale golikipa Eritien, Anapanga vizuri, aanze na nani kabumbu,
anapanga Leo sio kama jana ilivyokuwa.
pandisha mali katikati ya uwanja kule.
Na katikati ya uwanja Lucky Dube
Lucky Dube cheza ndivyo sivyo, anacheza vizuri, mzaliwa Mateo. Goli nzuri, mzani unakuwa sawa ndani ya timu zote mbili. ASKU 1, Feba 1. Ni fainali ya kibaba hii. Ni kipi hichi ambacho kinaendelea? Mashabiki wanajaa kwenye uwanja. Amini uwanja wa D1 watu wamebadilika. Uwanja usiku na mchana unakuwa usiku na usiku inakuwa ni mchana. Vumbi imejaa, udongo mwekundu umetoka chini na kupanda kwa juu. Kwa hivyo kuwaonyesha mashabiki wa Feba kwenye uwanja na ngombe ya mashabiki. Feba Sport, bao nzuri sana. Salva
anapiga moja moja, inasema sasa kwenye mzani inakwenda
ameonyesha ubabe wake na ameonyesha ujasiri wake kuwa nahodha. Anaonyesha kwa nini alipewa kitambaa cha unahodha. Salva, kitu gani ulichofanya?
Sana hili goli
Mizani mpaka sasa hivi bado inasoma ni 1-1, Feba 1, pia ASKU ambayo tangulia 1. Timu zote mbili 1-1. Tunarudi katikati. Mali imeanza pandisha ndefu sana kule. Samuel chezea Mazambi, Kasimu amchezea Samuel Mazambi, ni free kick.
Faulu ya kuelekea
Faida wanapata timu ya O3 ASKU, wanapata
Espoir, mzani unasoma tu 1-1 fainali ya ni kitu cha kipekee kwa dakika ya 20 mzani ukiwa unatosha.
fauli yao.
Feba Espoir
Ni nafasi nzuri kama na hizi kwa watu ambao wanakuwa na utaalamu mzuri wa kupiga kabumbu, watu ambao wanakuwa na uchungu na timu. Nafasi kama na hizi, nafasi ya kutafuta bao la ushindi. Malizia vizuri Samuel, baba wa gol ambaye alitikisa nyavu za Feba, anakaa nyuma ya kabumbu.
faulu upande wa timu ya Feba Espoir
Kipenga shinalia, pandisha vizuri kule, lakini cheza good bado naishi, angalia nafasi ya kucheza, bado mshike mshike, cheza hivyo.
Samuel kichwa kule Munga
Wa kwanza kufika ni Sambia, cheza katikati, cheza vizuri kwa kichwa. Jepa anaangalia kwa kupita side.
Offside pale
Jana pameonekana kwenye uwanja huu hapa, alikuzaji huu hapa Tumba tayari kipenga cha moto kimelia kumalizia dakika 45 za kipindi cha lala salama, kipindi cha machozi na machungu makubwa sana.
sana
Yani amecheza katikati, cheza kabisa kwa Sambia ndivyo sivyo, lakini Jafar ameshakuwepo, cheza vizuri, pandisha vizuri kule, sivyo, cheza ndio vizuri, muda anakuwa vizuri, pandisha mali ndio vizuri, anacheza vizuri mali ndivyo sivyo, lakini tayari mchezo wa Zami wakati anasema kuwa ni mazami machozi ikafumbia macho na ni free kick, faida kwa timu ya Feba wanaipata haraka haraka. Katika kipindi cha kwanza Feba walipiga kona tatu, lakini zilikuwa hazina matunda yote ile. Kona fupi ambazo zilikuwa hazifiki hata kwenye nyavu. Na
weka kabumbu pale
pia kipindi cha kwanza ASKU hawakubatika hata kutikisa nyavu, lakini ASKU walianza kutikisa nyavu kwa dakika moja. Alikuwa mchezaji huyu hapa, mchezaji huyu nambari 7 Samuel atayari kule mahali na kwenda ndivyo sivyo, tayari ni offside.
Offside tayari. Alikuwa tayari amejenga banda wote, lakini line one akasema mimi nina umakini wa kutosha, nimepewa fainali na si mbaya.
Offside. Tafsiri ya mwamuzi line one anasema kuwa ni offside, siwezi nikapitwa. Cheza vizuri kule, cheza njia za kupita, mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya ASKU. Anakwenda haraka haraka, anaanza mchezaji Yusuf Lakdob
Yahya Yusuf aweka
ya Yusuf pandisha mali Samuel Baba Magoli, cheza ndivyo sivyo, mali inakuwa ni ngumu kupenya kwa mwanazama, ni goal kick,
Kona, anakutana na Kasimu, anauliza umefanya nini Kasimu?
ni goal kick. Wachezaji wanakwenda kumwandama, wanasema inakuwaje, imefanya nini?
Subiri tuone, watu wamesogelea pichi sana, wanaambiwa rudieni nyuma kidogo ili nafasi ya kuchezea iweze kuonekana
Kipendera line tu wanakuwa mkali baada ya kuona watu wanakuwa wanaingia uwanjani, mashabiki.
kwa kubwa zaidi.
Mchezaji yupo chini na mwamuzi anakwenda kutuliza jazba kubwa wachezaji ambao walikuwa wanataka kuibuka kwenye uwanja huu hapa D1. Baada ya kutuliza jazba ile, anaanza kabumbu 0 kwa eri. Goalkeeper huyu wa timu ya Feba
Kibombo cha kwana ni Ibrahim Yahya Kasim ameanza Erike Asa Msemba Bandai
anapandisha kabumbu, cheza ndivyo sivyo, Samba cheza vizuri,
anayo mali bara ya katikati ya uwanja, anakataa kidogo Yusuf Yahya Giba Tumba kabumbu pasi ya 18 anajaribu kuugeuza uwanja Yusuf Yahya cheza mchezo Giba mashine ya kazi poteza mali Giba Isaac Bushiri Great Yanga Samba bado anayo mali anawakanga wote kabisa kutoa faulu ya penalty.
cheza mahali katikati ya uwanja, ni katika lake Yusuf Giba anaangalia njia za kupenya, anapeleka kwa Yusuf kataa kwenda manjoto, lakini kupoteza mali. Cheza ndivyo sivyo, Ndema cheza Diba, cheza vizuri Sambia njia za kupenya, Sambia cheza kukanga watu wanne na wakanga na kuwazungusha kama pera kwenye uwanja huu, na wao imekwenda chini na inakuwa ni free kick, nafasi nzuri ambao wanaipata ASKU ni free kick.
Anasimama tayari na refa anasema weka kabumbu chini, show endelee.
Mwamuzi wakati anahesabu miguu 9 na anawaambia wekeni tuta, wekeni ukuta hapa,
Samuel Generator wanamwambia kuelekea migosoni kulitafuta kwato ile ambalo linaonekana kuwa ni ngumu kwa kweli. Far post mara nyingi sana tunashuhudia Samuel akiwa kwenye position ya kucheza na moja kati ya watu ambao wanatoka kwa mbali.
tuta aidha ukuta. Wameweka wachezaji wawili nyuma ya kabumbu, kuna watu wawili, kuna
Samuel
Samuel pandisha mahali chini kwa chini, lakini imekataliwa na kichwa.
bado mwenye nyumba Yaya Toure Simba kwelikweli Salva weka pembeni kumtafuta Mzaliwa
Fika kwa Simba, cheza niwe Simba amepoteza mahali. Simba mzaliwa mshike mshike wa kwanza kufika ni Simba, tayari mali imezama, bado ipo uwanjani, ndivyo mali imefika.
mpira Simba anataka uhai Kabumbu cheza vizuri sana Samuel Yusuf Yahya mzaliwa cheza vizuri bado mwenye nyumba Tumba Kongoleni anasema uwanja uongezwe, mali bado anaishi Shamali ananufaika
Yusuf acheza kwa kichwa, cheza vizuri, pandisha mali Tumba, pandisha shoot, mali wa kwanza kufika nani, bado mali naishi, mali imezama nje, wananufaika timu ya ASKU.
kuitoa nje. Isaac Bushiri, mwili mdogo, maarifa ya kutosha.
Ameanza kurusha haraka haraka, chezea mazambi, mchezaji amekwenda chini.
Kinachokuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba S.
Salva anapewa onyo tayari, anamwambia kuwa ni nafasi ya pili, nafasi ya pili hii, hatutakuja kusamehe ikitokea tena mistake nyingine.
Salva anaambiwa this is the second time you are playing wrongly. Uwe makini sana Ismail. Kiva kule Bala Mzaliwa Binafsi Shukuru
Cheza vizuri katikati kule, golikipa lisha mali katikati ya uwanja, cheza vizuri akoya kule, ndivyo sivyo, poteza mali, karudisha Nyonga, poteza mali, cheza kizuri kule, Salva karudisha kule, cheza ndivyo sivyo, cheza na Simba, Simba cheza kule, kucheza goal kick, mali imezama nje.
cheza vizuri kidogo, Nyonga poteza mali Peter Mayungo Salva nipe nikupe kabumbu inakubali Salva inakutana Simba bado nyumba timu ya Samuel alikuwa anajaribu kuonyesha samba kweli kweli, lakini Kabumbu akamwambia bashi wa mbochi imeenda ndivyo sivyo kweli.
Nafasi nzuri amepata mali, lakini amejaribu majaribu yake imekuwa ndivyo sivyo, mali imezama nje.
Alianza vizuri, lakini mwamuzi anasema kwa si sahihi. Simba Samuel apisha mali, cheza vizuri Marcel Mwiti Yusuf Yahya anaondoka na mali.
Samuel cheza katikati, Yusuf
Samuel Uwanja kumtafuta Kashindi, lakini sasa
Samuel Samuel safirisha mali kule kumtafuta mzaliwa Kashin. Mzaliwa Kashindi anaangalia njia za kupenya, pandisha vizuri kule kwa Rastaman. Yes! Nafasi nzuri.
Mechi dume brother, mechi dume kwelikweli, na wanafanya mabadiliko timu ya Feba Espoir.
Ni goal kick. Mabadiliko, sababu ya kwanza ambayo inaonekana kwenye mchezaji, anakwenda mchezaji Eli,
Anatoka mchezaji namba 12 mgongoni, nafasi yake itachukuliwa na Amani Mjo, uzi nambari 10 mgongoni.
anaenda nje, anaingia Amani.
Ni mchezaji ambaye sijazoea sana kumuona akifanya sabu, lakini subiri tuone sabu itafanya nini.
Amani kutoka mchezaji ambao dakika 90 zote hizo alikuwa akicheza uwanjani, lakini leo mwalimu alianza kumtia bench na kuja kuingia Amani. Sababu ya kwanza ambayo inaonekana kwenye mchezo.
Alianza pembeni huko, anasema mwamuzi anapoteza mali.
Cheza vizuri, mzaliwa apoteza mali, cheza ndivyo sivyo, kapoteza mali.
Hili mali Joseph cheza nje, na anasema hii sio vita, ni mchezo wa mali na upendo.
Yusuf cheza vizuri, ni mazambi. Tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema kuwa ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho.
Tuangalie mchezaji amepatwa na nini, kaguswa na nyoka.
Yusuf ametishwa kidogo, ni faida kwa timu ya
Umeiba kubadilisha kabumbu huko.
Sambia, amemwachia naoza Simba.
Simba Samuel pia Riadha katikati kule anakataa bado mwenye nyumba
Simba anapandisha vizuri, pandisha vizuri kile katikati, ndivyo sivyo,
ndio anaunawa
Kawoga ameshinda kutumia akili,
na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya ASKU. Sio mapenzi yake, unajua bwana, miguu haina macho, japokuwa unaona.
ni mali imekataa kuweka kwenye mguu na mali imezama kwenye mkono, imekatiza mkono, inakuwa ni free kick, faida kwa timu ya Feba.
Refari anasema weka hapa, unajikopi na kujipesti kama aliyopata Samuel. Subiri tuone Sadiki Suleimani anaweza kufanya nini?
Amehesabu hatua kadhaa na kuweka ukuta,
Hatari sana huyo, mmoja kati ya wachezaji ambao wamewapa sehemu nzuri sana na kuinua kwelikweli timu ya Feba Espoir. Kijana mdogo huyo
anakaa nyuma ya kabumbu, uzi nambari 17 Sadik.
Suleimani Sadiki. Subiri tuone Jafari Kobe anafanya tu ndani.
Sadik anarudi nyuma hatua kadhaa, Sadik pandisha mali, kabumbu imezama nje, ni goal kick.
Jaribu kucheza nyingine ikawa imepaa
Shuti nzuri, sababu zilikuwa ni nzuri sana, lakini zidisha zaidi kuliko kupunguza.
bako chini
Pandisha mali katikati mwa uwanja, cheza ndivyo sivyo, ndio Kashindi Diba, Diba njia za kupenya, pandisha vizuri Kashindi, pandisha vizuri kule Amonga Samuel, lakini tayari ni offside.
Mayunga lakini Meki Diba Kashinde Diba mwenye nyumba Jafari Kashinde Kiamunga
Tafsiri line 2
alijaribu kucheza lakini alikuwa hatari.
sema ameshaibia
Panda kwa takribani miaka ya kutosha hapo na kibendera yule mkuu ambaye ni Levis akasema nakuona
toka 90 timu ya Feba haijafika fainali, na leo hii tunaishuhudia kwenye fainali hii hapa JRS.
Simba cheza ndivyo sivyo,
Sijui kama itatoka na ushindi. Cheza katikati, poteza mali, mzaliwa na kabumbu, mzaliwa tena ndivyo sivyo, amekataa bendera, amekataa. Cheza ndivyo sivyo, anakwenda cheza vizuri kule, mali imezama nje, mali imezama. Kocha bado anakuja kutia fujo meza kuu na kudai kuwa
you know
penalty, lakini kibendera line 1 amekataa,
Subiri tuone Sadiki Suleiman
bado yupo chini.
Wanakwenda kumwangalia mchezaji Sadiq yuko chini, hawajui kipi kinaendelea kwa Sadiq, lakini Red Cross inaitwa kuja kutoa huduma.
Kile ambacho anakitaka yeye. Na has refused that there is no foul. Let us keep on playing.
Kocha paniki kubwa sana. Mwamuzi wa kati anaitwa. Mwamuzi wa kati anaitwa baada ya Saidi kwenda nje.
Referee anasema kwamba I don't have time to come there, just wait at the end of the game.
Cheza vizuri, tafuta Rastaman. Rastaman jaribu chini kwa chini kule. Golikipa LTA amekataa nyavu kutikisika kwa mara ya pili. Ameanza katikati kumtafuta Amani. Amani kila Salva apoteza mali. Salva cheza ndivyo sivyo. Salva
Sio kama Salva tunayeshuhudia, anacheza kwa kuwaka kwelikweli, anadefend lakini pia anashambulia, anamwanzia mbio.
mambo ya kurushwa. Ameanza vizuri
They are playing good.
vizuri, jeza panya zile za mali.
Combination Foul.
Foul.
Subiri tuone Festus Mayundo anasimama nyuma ya mpira kwenye nafasi ya kucheza free kick akielekeza upande wa Kagaisi Asu.
Ni free kick. Cheza vizuri.
Festus Mayundo nyuma ya Kabongo anaicheza katikati, ni
Tena kula tayari cheza vizuri.
tayari amecheza Lumuti Matie anakuwa Jahazi Iba Rastaman.
Cheza ndivyo sivyo. Golikipa yupo chini.
Golikipa ametengua mauno pale,
Wanakwenda kumtazama Jafar.
anahitaji labda msaada, lakini
Alalamika kwa mwamuzi wa kati. Nimegongwa chiboni.
subiri tuone, amesimama sio kirahisi wakati alikuwa amekaa chini, amepewa nini? Labda maneno na referee inakuwa ni dawa muda mwingine, subiri tuone. Hajafanya Cloud kama ni nini.
Mwamuzi ameanza kwa Diba.
Katikati kwenye nyumba anakataa Festus Mayundo kwenye nyumba kwenye nafasi maridadi sana.
Cheza vizuri. Cheza ndivyo sivyo. Bisha cheza vizuri. Cheza kwa ni ngumu.
Senegal, familia ya soka Kagaisi cheza katikati saba Tasema anageuza uwanja huko, cheza Jomba anajaribu kumtafuta Sadiq Suleimani Jomba anageuza uwanja upande wa pili
Angalia kule mali bado naishi. Pandisha kabumbu. Cheza ndivyo sivyo. Bado mali. Cheza vizuri kule, kichwa kizuri kule. Sadiq pandisha kabumbu katikati. Ndivyo sivyo, lakini tayari Jafari ameshakuwepo.
wapi Duba Tanzania alikuwa anajaribu kucheza na gari la mshahara na kukataa kwamba yeye hataki chochote leo.
Cheza kabumbu. Cheza vizuri. Katikati kakosa Tumba, cheza kosa mali. Cheza no sasa Mazambi.
Refa anasema ni foul.
Tafsiri ya kibendera anasema kuwa ni free kick.
Subiri tuone free kick
Mpaka sasa bado free kick inapandishwa.
cheza kule, lakini Jafari Cloud password anayo mali anaanza katikati ya uwanja.
Cheza vizuri. Pandisha kabumbu vizuri. Cheza katikati ya uwanja. Kwa kuanza kufika kwenye kabumbu mzaliwa Kashindi.
Lumuti pamoja na wote wanacheza mali ile na imezama nje. Diba
Cheza vizuri kanisha Tumba.
Zai director Diba,
Zai. Cheza vizuri. Diba.
subiri tuone Senegal
Cheza ndivyo sivyo. Cheza kule.
tayari mali watie Isaac
Mali imeokolewa. Cheza ndivyo sivyo.
kichwa mali ile jaribu kuonyesha wazungu, lakini mpira umezama nje.
Cheza Haraka haraka inakuwa ni ngumu. Andisha vizuri. Offside. Sadiq
Dakika ikiwa ni ya 17 ya kipindi cha lala salama, matokeo ni 1-1 kwenye fainali hii ya JRS kati ya Feba ASKU dhidi ya timu
pandisha mali kule katikati ya uwanja, cheza kule, imekataliwa kwa kichwa, kwenda mlango, cheza ndivyo sivyo, pagua mali mali ipo juu, cheza ndivyo sivyo, tachi kabumbu ile bado naishi, mshike mshike bado, Sabia Samuel pandisha mali Samuel,
ya ASKU Tanga FC. Feba Oba Samba Samuel anatoka mbali kule Ali Eritie Kasum cheza pembeni kule Sadik Suleimani Bomba anasimamisha jua kule Kasim anacheza katikati, ndio subiri tuone password mali ile bado yupo live, cheza mali ile yake Dube Yusuf mzaliwa Yahya
cheza ndivyo sivyo, pandisha katikati, Mani cheza kichwa vizuri, lakini tayari kipa ameshakuwepo, anaanza nje. Yusuf
Diva cheza ndivyo sivyo Salva Pesa subiri tuone
Dibal cheza poteza mali, zungusha watu vizuri, Piscas toa pesi, toa vizuri kwa Amani, Amani kwa Yusuf kataa kwa kichwa, kabumbu umerudi kwa Amani, Amani toa kabumbu vizuri kwa Matie, ndivyo sivyo, poteza mali, napeleka mzaliwa Kashint, anazungusha, cheza vizuri, ila ndivyo sivyo,
baba mwenye nyumba cheza katikati mzaliwa ndio maridadi sana mzaliwa huyu jamani hatari sana, anacheza malinga tu cheza ndivyo sivyo, baba mzaliwa Tengo Project mali nakubali
kabumbu imezama nje,
yupo chini amekutana na shoka vizuri,
ni kabumbu faida kwa timu ya ASKU.
anakuja mwenzake Bashiru anakuja kusema kwamba kuna shughuli ndefu humu ndani, shughuli inaendelea.
Cheza vizuri, njia za kupenya zinakuwa ni ngumu sana.
Samuel anaicheza katikati kule, lakini subiri tuone itakuwa ni goal kick.
Samuel pandisha mali imezama nje, sema ni goal kick, mpira wa kutengwa nyuma huko.
Anaanza Kasim Van Dijk anaitwa na madaktari kuangalia mtandao wa timu
Sema basi tunaenda kumecha wanawake, sisi mecha wanawake watacheza hapa.
ambaye amevalia samba ya timu ya ASKU
Mchezaji yupo chini, Monga
Ndio unageuza beta.
yupo chini, madaktari wanakuja Red Cross kuja kutoa huduma, wanampeleka nje, anakwenda nje
na wanatoa nje mchezaji Munga Tiago, kijana mtanashati kwelikweli, mmoja kati ya vijana wanaokata umeme kwa asilimia kubwa zaidi.
mchezaji Monga huyu anakwenda nje, mchezaji ambaye naweza kusema mara ya kwanza kwenda nje, kipindi cha kwanza kimekatika, alikuwa hajafika chini, hajauona ardhi ya D1, lakini kipindi cha pili kinamlazimisha kuweza kufika chini.
Kiungo mkabaji hatari sana, wa kuitwa kutoka anatoa nje na madaktari kutoka Cross Roger Iskamua
Ameanza nje, pandisha vizuri, Shukuru, pandisha vizuri, pandisha mali katika uwanja, Sadiq, pandisha vizuri, Mayundo, pandisha vizuri, kabumbu kule, mzaliwa tayari kipa ameshakuwepo.
Anaanza Senegal Fadai kutoka kwenye nafasi cheza boli katikati Sadiq Festus Mayundo hana mambo mengi, anamwekea mzaliwa balaa, lakini password
Jafar, pandisha katikati ya uwanja, Jafar
anamwambia twende kule nianze, anauanza katikati ya uwanja. Hii ni shughuli ndefu. Senegal, baba mwenye nyumba Tumba Nguluma Asan Simba Bandai Simba anaanza juhudi kule Senegal.
cheza vizuri, Tumba pandisha mali hasa kataa kidogo Simba kwa katikati kule,
Samuel picha ile wataka
Samuel alijaza kupita, tafuta kupitisha nyuma, ilikuwa ni ngumu kupita, amekutana na kisiki kizito.
ndio
Sambia rusha haraka haraka, Yusuf na naoza
anarusha huko kwa Samba kutoka na mali Samba. Referee kibendera line 1 anasema Jacques anatafsiri kwamba hii ni foul, lakini ilikuwa ni free kick alikuwa anayo mchezaji Samba, na anaomba timu ya Feba Espoir.
line 1 anasema kuwa Yusuf amechezewa madhambi, ni foul, faida kwa timu ya Feba.
Fiska nyuma ya Kabumbu,
Mayumbo Pusas anasimama nyuma ya mpira, namba 15 mgongoni.
Fiska nyuma ya Kabumbu,
Hujawahi kukumbuka mchezo.
Fiska anaangalia pasi na nani mali hiyo, pandisha njia za panya kule, imekataliwa kichwa mchezaji kwa mali inaisha.
Hii ni ushindani Kashindi Kashindi tena nipe nikupe kabumbu biliani, lakini miguu haina macho na amepiga mali sasa ya kurusha upande wa
Angalia nikupe Kabumbu yani, lakini bado inakuwa ni ngumu. Hii ni fainali ya kibabe ambayo tunaendelea kushuhudia, fainali ya R1 kama tayari wameshaingiza fainali ya watoto wadogo, kama tumehesabu goli la pili, lakini hii hapa kwa sababu ni ya kibabe mpaka sasa hivi bado ni ngumu. Kipindi cha pili, kipindi cha salama, hatujui nani ambaye atakaye
Shambua Asante Hassan Musonga
chukua ubingwa.
tena Dube anapoteza mali mzaliwa wake Dube Sadiki Sudi anakipa, lakini Jafari Claudi anayekwenda anaianza huku
Cheza vizuri kule mzaliwa kamachia Sadik, lakini tayari Jafari ameshakuwepo. Pandisha mali katikati, cheza vizuri, mali imepita hiyo.
Kashindi mzaliwa Barcelona Tanzania na
Mzaliwa akashindi, cheza ndio sivyo, block imekuwa ndogo sana, mali imezama na kabumbu ya kurusha faida ya timu ya Feba Espoir.
Amani njoo
Pandisha mali, jaza Kenya,
kutoka na mali sasa, amekuwa ni mzigo kwa kweli kwenye hii timu.
Sambia bado anazingua Salva, cheza vizuri
Salva huyo ni nahodha hatari sana, Isaac Bushiri mtoto mwenye kiungo punda vya juu huyu Lucky Dube Tanzania wanamtaji Shukuru Binos, subiri tuone Shukuru Binos
Yusuf, cheza vizuri Monga Monga zunguka kabumbu katikati ya uwanja, pandisha kwa Lak Dube Blos na kabumbu, safirisha mali, golikipa yuko vizuri, anakuwa hana pressure kubwa yote ile.
lakini katikati ya uwanja Simba Simba bado
Kwanza kufika kwenye mali Simba, kisiki kizito ambacho kinataka kuvunjika na upanga.
na Senegal cheza
Na moja kwa moja ni kuambia tu matokeo kwa Feba walipata kona nne, lakini hazikufanya kitu chochote kile.
mashabiki mizani mkwaju wa penalti dakika mbili ilipigwa penalti ya ikitamatika, wanakuta kuachia mtu yoyote kuingia uwanjani.
Walipata kona moja kipindi cha pili dakika za lala salama, lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Goli la kwanza ambalo lilifungwa na mchezaji Samuel ndani ya dakika 2 za mchezo, pia goli likaja kujibiwa na nahodha wa timu hii hapa ya Feba Salva akaja akatikisa nyavu, mzani ukawa 1-1, wakatoka wakaenda mapumziko ikawa ni 1-1, na mpaka sasa hivi dakika 90 zimekatika.
Inabidi mchezo unatafuta kocha atafuta watu DJ
Timu zote mbili zilikuwa ni ngumu kutikisa, ngumu kumenya, na tunakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya matuta ya mapena.
Mchezaji wa kwanza mwenye dhamana ya kupungua akaunti ya magoli upande wa timu ya ASKU ni Oza Simba Eyuba.
Naam, baada ya dakika 90 kukatika, tunakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty.
Ni mchezaji ambaye ameshinda penalti moja toka michezo ya penalti.
Kuweza kujua na tayari ameshakwenda nahodha Simba, piga pena nzuri Simba, goli nzuri, penalti ya kwanza Simba anatikisa nyavu,
Simba Eyuba. Penalti ya kwanza ile imefungwa Simba, atafunga nani mwingine? Penalti ya kwanza ikubali, lakini penalti ya kwanza upande wa timu ya Feba Espoir, mchezaji wa pili
pena nzuri. Golikipa amejaribu kutikisika, lakini amekuwa na ndivyo ndivyo,
mchezaji wa kwanza upande wa timu ya Feba Espoir ambaye ana nafasi ya kwenda kuleta mzani usome 1-1 ni mchezaji nambari 10 Amani Mjora.
tofauti na Simba. Ni pena ambayo ilikuwa na utulivu mkubwa ambayo Simba amekuja kupiga.
Subiri tuone, jamii haikutegemea brother, anahesabu tano sita za kiume, anamwangalia Zuberi Brichi Waraman.
Maana hii hapa ni Gwen Media, mimi ni J4G nikiwa na kijana wangu hapa ni Festus Alfonso, anakwenda uzi nambari 10 Amani kupiga pena.
Zuberi, subiri tuone utaenda wrong way kama ilivyoenda ile kipenga cha moto kwenye.
Zuberi, tuone hesabu za mwalimu, hesabu ya mwalimu inasemaje?
Subiri tuone, ndio anaangalia vizuri sana golikipa Zuberi.
Amani, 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 Zuberi anamwamisha,
Ndio ilivyoenda tu, anasema I'm so sorry, anasema nini? Huo mkono unamaanisha nini?
anamwamisha.
Atacheza yeye aidha imeenda ndivyo sivyo, subiri tuone.
Nini? Shida nini?
Unaanza kwa kuomba msamaha na bado brother.
Punguza zoom.
Mstari Yusufu Yahya Asman.
Shida inaonekana.
Sasa mzaliwa huyo Yahya, subiri tuone penalti ya pili upande wa timu ya ASKU, lakini penalti ya tatu kwa upande wa timu
Cheza vizuri. Cheza vizuri, anakwenda nambari 3 huyu. Cheza vizuri, Yusuf.
ya hawa sio mafundi ujenzi, hawa ni mafundi wa kabumbu.
Pena nzuri.
Inapigwa penalti, kifo kifo kwelikweli, penalti do or die.
Hii ni fainali ya kibabe kama nilivyokuambia. Pena ambazo zinapigwa hapa ni penalti ambazo ni za kihistoria, penalti za moto ambazo tunashuhudia hapa.
Upate utangue mauno, uamue kati ya kutangua mauno na kuishi, chague nini wewe? Fikiri Huyu mchezaji ambaye anasubiri mechi ya pili anafanya sabu kwa ajili ya kupiga penalti.
Na Na sabu ambayo mwalimu aliyoifanya tunakuja kuiona. Naona sabu ya kwanza ya mwalimu wa timu ya Feba alimuingiza Amani na kumtoa mchezaji Eri, na ameonyesha vizuri pena ya kwanza.
Sijui alijifunzia wapi, ana belo kabisa. Fikiri uzi nambari 2, mzee wa kuchomekea
Anakwenda Fikiri.
akimwangalia vizuri sana golikipa Zuberi.
Sabu ambayo ya pili ambayo alifanya mwalimu alimtoa Mzaliwa.
Subiri tuone Zuberi
Subiri tuone na sabu ya kipenga cha moto kinalia.
kipenga cha moto kinalia. Fikiri
Fikiri ameshindwa pena. Ni sabu kubwa ya mwalimu wa ASKU. Alijua Zuberi atafaulu, alijua Zuberi atafanya kitu kizuri, ndio maana sabu alimwagiza Zuberi na kuambia nenda wafanye vitu vizuri,
again. Ya pili walipigwa penalti. Afu unaenda kikao cha dharura. Afu
na Zuberi amefanya kitu ambacho mwalimu alimwagiza kwenye uwanja huu wa Diwani. Ni sabu anakwenda Jumatano no, ni sabu ambayo mwalimu alifanya
subiri tuone ili nafasi. Kuna mtu alikuwa ananielezea akaniambia ni goli tu. Subiri tuone. Leo ni Ijumaa wala sio Jumatano. Subiri tuone kwanza kama ataweza vizuri kurudi Jumatano.
Jumatano.
Angalia vizuri tu.
No, piga pena vizuri, gol! Gol nzuri sana,
Kubali
ni sabu nzuri ambayo alifanya mwalimu wa ASKU. Fainali ya kibabe.
ya Afu
Tayari ASKU ameshapiga pena tatu na zote zinakwenda, na tayari Feba ameshapiga penalti mbili, moja ameshindwa, na anakwenda uzi nambari 7 Semina ambaye mwalimu alimwagiza naye ni sabu baada ya kumtoa nahodha mfungaji wa bao na kuingiza Semina.
kupata mguu Eritie lakini zao kwenye nafasi kama zile, unajua uliweka wapi? Sitosema kwa sababu hizo lugha kidogo kidogo. Tuone
Tuone atafanyeje Semina penalti yake tatu.
Vitali Simona
Semina, Semina anashindwa pena. Sabu ya mwalimu inakubalika.
mtoto huyu
Zuberi ameshindwa pena.
ya pili,
Sabu ya mwalimu wa Feba inakuwa na ndivyo sivyo.
penalti ya tatu.
Fikira ameshindwa pena, Zuberi ameshindwa pena.
Hii fainali brother tayari itakuwa ina sura. Fainali imeanza kuwa fainali imeanza
Furaha inakuwa kubwa sana kwa wachezaji wa ASKU, furaha inakuwa kubwa kwa mashabiki.
penalti 3-1 kwa faida ya timu ya ASKU. Shukuru Biros, mchezaji mwenye dhamana ya kumaliza kabumbu.
Anakwenda mchezaji ambaye alicheza vizuri Bilos, Bilos, mchezaji ambaye alicheza dakika 90 na akafanya vema zaidi, na mwalimu amemwagiza kwenda kupiga Bilos.
Shukuru Biros, subiri tu. Angalia vizuri.
Bilos! Pena nzuri sana, mechi imekwisha, kombe inakwenda zone ya 7. ASKU wanasherehekea, uwanja ni kwao, ni wanajaa vumbi, mashabiki wamejaa, ni furaha inakuwa kubwa. Mabingwa wa zone ya 7, watetezi wa zone ya 7, si wengine ni ASKU, wameonekana leo kwenye uwanja wa D1. Furaha inakuwa kubwa zaidi, hakuna mpinzani, wameenda kwenda zone ya 7. Furaha kubwa sana, mabingwa watetezi wa zone ya 7 ASKU wameonekana kwenye uwanja wa D1.